Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa nakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana, hususan kwa mmoja kati ya kiongozi ambaye ameweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa umeweza kuhakikisha kwamba kuna namna ambavyo serikali iliweza kupiga. Lakini pia akaeleza ni kwa namna gani basi kumekuwa na changamoto kubwa inayoendelea hususan kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo kiliweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa hiyo pia iliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ikiwa kama mjadala mzito sana, na kila mmoja akionekana kwamba ameweza kuonyesha kuchukizwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kuna baadhi ya watu pia kama wameweza kutoa maoni yao. Sasa muda si mrefu pia taarifa kutokea Ikulu kule zikawa zimeonyesha ni kwa namna gani zimeweza kumtengua. Sasa na kusomea hapa taarifa za Ikulu. Taarifa za Ikulu zinasema kwamba barua ambayo ilikuwa imeambatanishwa ilikuwa inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Marco Henry Ngumbi, mkuu wa wilaya ya kule Longido. Sasa hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ni kwa namna gani ameweza kumtengua utenguzi huo. Sasa kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, yeye ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Amesema hivi: huyu DC pamoja na Nape wametenguliwa kwa kusema ukweli uliopo kuhusu wizi kwenye uchaguzi. Lakini Masauni wizara yake inateka raia na kusababisha hofu na kuchafua taswira ya nchi na bado yupo tu. Mnataka tueleweje? Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Sugu. Sasa nikusomee baadhi ya komenti za wadau wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameweza kukizungumza Sugu mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho ameona ni sahihi kuweza kuwajuza watu. Mtu wa kwanza anasema kwa nini Mchengerwa bado ni waziri? Si alisema haya haya. Mwingine sema Samia ni mbaguzi sana, mbona mkwe wake Mchengerwa amesema hayo hayo hajatenguliwa? Na Masauni wizara yake imejaa uozo wa wazi, hawaguswi. Mwingine anasema atatenguliwa endapo atatoa siri. Mwingine anasema hiyo ndiyo maana halisi ya Mungu hachezewi kwenye dhuluma. Mwingine anasema bro, wapo wengi. Mwingine memposti anayesema CCM kushinda hakuna Mungu akipenda musti. Mwingine sema tunaongozwa na watu walioiba kura, chaguzi zijazo tutawaua kwenye masanduku ya kupigia kura. Mwingine sema da haya ma CCM sijui tu yafanye nini. Mwingine sema hatutaki kuelewa, lazima watoke, nataka mabadiliko. Mwingine sema hivi, najiuliza swali, hawa viongozi mpaka inafikia mahali wanaropoka nikiwa nimevimbiwa madaraka, au ndio ile kauli damu ya mnyonge mwenye haki haiendi bure. Mwingine anasema kwamba wanataka tuelewe kwamba Masauni na wasaidizi wake bado wanatekeleza kwa usahihi matakwa ya mamlaka ilivyowateua. Zinahitajika di ngapi mpaka sasa? Mwingine sema vyama vya siasa nchini vifike kipindi muache kulialia mitandaoni humu, tengenezeni strategic plan yenu ya kuhakikisha mnapata ushahidi na ushindi. Kulalamika kutoitoa CCM madarakani, mnashindwa kuitoa CCM kwa kosa hilo moja tu. Dunia nzima hakuna mtawala anayetegemea kura. Many up guys. Mwingine anasema kwamba Trump yupo huko anajipambania sai, huku kwetu tunataka kukaa kusubiri kura. Learn from them. Hizi clip ziwe ni darasa ili tujue tunaanzia wapi. Mnakuwa kama content creator as wakati ni freedom fighters. Kwa hiyo hayo ni maneno ya baadhi ya watu wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na namna ambavyo ameona kumekuwa na haja kubwa na tija kubwa kuhusiana na namna ya kuweza kuhakikisha haya yote pia yanaweza kufikia tamati na mwisho wake yakawa yanapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi yana Sasa hii imepelekea mbali zaidi, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiona haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hivi sasa. Ikumbukwe kwamba kuna watu pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani basi wanakuwa wanatamani kuweza kuona haya yote pia yamekuwa yakiendelea kuisha. Na ikumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vilikuwa vinapiga kelele zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na kusema kwamba sisi tunatamani kuweza kujua ni nini ambacho kiliweza kutokea, na kila mtu akiwa anapigia kelele zaidi. Na ikumbukwe huyu kiongozi ambaye ameweza kutumbuliwa kwa siku hii ya leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwepo kwa mwaka 2020 na akasema kwamba watu wengi ama madiwani wengi pia walipita bila kupingwa. Kwa hiyo ni madiwani ambao hawakuwa na nafasi hata kuweza kupiga kura, hata kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo atafanya. Kwa hiyo hiki ndo ambacho kinapelekea watu wengi pia waonekane kuzungumza na kunong'oneza kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa hii imechukua hatari kubwa zaidi na kuamua kuwafanya watu waendelee kupiga kelele na kuendelea kuzungumza huko mitaani kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na kusema kwamba CCM imekuwa ni moja kati ya chama ambacho kimekuwa kikiiba kura, lakini pia kimekuwa kikiweza kuzungumzika huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akionekana kwamba anahitaji kuweza kuona basi haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM basi kinafikia tamati, na lakini pia kinaweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine kinaweza kuhakikisha basi hatua stahiki zinaweza kuchukuliwa. Sasa hii inapelekea mbali zaidi kuona uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa ni moja kati ya uchaguzi ambao kila chama kitakuwa na nafasi pia ya kuweza kuhakikisha kinalinda kura ipasavyo, ama kinaweza kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki na huru zaidi. Ikumbukwe kwenye vyama vya upinzani vilikuwa vinahitaji kuweza kuona demokrasia inaendelea, lakini pia inatamani kuweza kuona ni kwa namna gani uchaguzi ama wale waasisi, watu ambao wanasimamia masuala ya uchaguzi pia wanarudi, wanatolewa, wanawekwa wengine ambao wamekuwa wakiona wale hawafai. Kwa hiyo hiyo imepelekea zaidi kuona ni kwa namna gani kila mmoja amekuwa akilipambania hili sakata la kuweza kuhakikisha kila mtu basi anatolewa sehemu hiyo ambayo hayastahili kuweza kuwepo. Sasa hii inaenda mbali zaidi kwenye uchaguzi ambao utakuwa unafuata. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.